Okay, yes, hii ni AYO TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA na sasa hivi niko katika mkoa wa Kigoma na nimekusogezea story hii kutokea katika mkoa wa Kigoma baada ya kijana mmoja ambaye ameamua kusambaza mabango katika mitaa mbalimbali hapa mkoani Kigoma, katika maeneo yote ya Kigoma kwamba anatafuta mchumba. Na watu wamebaki wakishangaa kwamba hivi kwa nini sasa hivi mchumba kweli anatafutwa kinamna hii kwamba anaweka mabango. Na tumeweza kumpata na naye hapa tunaweza kuzungumza naye idea yake ilikuwa ni nini hasa mpaka kuamua kuchapisha mabango na kuweza kwamba kusema anatafuta mchumba. Niko naye hapa, tutapiga story mbili tatu atueleze kwa kina zaidi. Okay, bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Inakuwaje?
Ah, fresh.
Jina lako unaitwa nani bwana?
Naitwa John Michael.
Okay, ni mkazi wa hapa hapa.
Wa mkazi wa hapa hapa Mwanga Majengo.
Utueleze kwanza unafanya kazi gani kwamba sasa hivi
Yaani kwa sasa hivi nafanya kazi ya kuchoma chipsi. Kwa hiyo nimeamua kufanya hivyo kwa sababu unajua vijana wengine kuna wengine yani hawako kivile kabisa, yani
kufanya kazi yani ajitumi
hawajitumi katika kazi. Kwa hiyo mimi nimeamua kufanya kazi ya kuchoma chipsi ndio.
ya kuchoma chips. Na una muda gani ukifanya hii shughuli?
Nina kama miezi 3 hivi ndio.
Na umepanga au?
Nimepanga ndio.
Okay. Na chumba hicho kinagharimu shilingi ngapi labda ya kodi?
Kodi kwa mwezi ni 13,000. Ndio.
Na una miaka mingapi?
Na miaka 23.
Okay.
Ndio.
Na sasa hivi tumeona kwamba palikuwa kuna mabango sana yanasambaa katika mkoa wa Kigoma kwamba yani yamebandikwa kwamba kuna mtu anatafuta mchumba nini. Kwamba tuelezee kwamba nimepiga simu ile hivi ni kweli kweli ni wewe kwamba unatafuta mchumba?
Ndio ni mimi naotafuta mchumba. Ndio.
Kwani mwanzoni ulikuwa hauna mchumba au mliachana?
Yaani sina mchumba.
Na ilikuwaje sasa kwamba tueleze kwa nini ulifikiria hiyo idea kwamba kwa sababu sina mchumba ngoja nibandike mabango?
Si unajua katika vijana kuna vijana ambao yani tuseme kama vile domo zege hawajui kuita dem. Kwa hiyo nikaamua nifanye hivyo kwa sababu ukimuita unamuona aibu, kwa sababu ukiweka bango yani anakutafuta yani ndio.
Anakutafuta mwenyewe. Kwa hiyo kwa maana hiyo wewe hujui kutongoza yani.
Yani kwa hivyo ndio sijui kutongoza yani domo zege ndio.
Domo zege. Da. Yaani hujawahi kufanya yoyote yani kwa kumshtua hata dem nini bwana, bwana nakuhitaji tuzungumze mawili matatu nini. Hujawahi hata siku moja?
Yani sijawahi kabisa.
Yaani kwamba ni uoga.
Yani ni uoga, yani mimi nikimuona demu kiukweli kwamba mimi namuonea aibu.
Unakimbia.
Ndio nakimbia yani.
Ishakutokea kama mara ngapi?
Yani kama mara 3 hivi. Ndio.
Okay, na labda tuseme katika wasichana hao labda majirani nini, hawajawahi kutokea msichana akakupenda tu namna ile?
Hapana. Yani unajua hasa hizi za sikukuu ukiona kwamba demu anakuambia anakupenda labda anaangalia kitu. Kwa hiyo ukimtongoza ni kwanza anakuangalia juu mpaka chini, anasema ah, sasa wewe jinsi ulivyo utanipa nini? Nakumbuka juzi kati kuna demu nilimtokea akaniambia kwamba ni hata uje na bajaji sikuchukui.
Yeah.
Sasa hapa najiuliza sijui kwa nini.
Kwa sasa kwa nini aliamua kufanya hivyo?
Sifahamu, sijui ni kwa nini, ila ndio alivyoamua kusema hivyo. Ndio.
Na haya mabango kwamba tumeona umesambaza sana, labda kwa kukadiria umesambaza mabango mangapi?
Yaani kwa uchache hapo kama 35 hivi.
Kwa katika mkoa wa Kigoma.
Ndio, mkoa wa Kigoma.
Na ulikuwa unashirikiana na watu gani ili kuweza kuyabandika?
Nilikuwa nashirikiana kwanza na mdogo wangu mimi hapa. Ndio tulikuwa tunashirikiana.
Kwa kukadiria sasa simu gani ambazo zimeingia, simu ngapi? Maana umeweka namba ya simu ili kwamba mtu akihitaji aweze kutafuta. Zimeingia simu ngapi kwa kutafuta?
Yaani mpaka kwa sasa hivi zilishaingia simu 8.
Nane.
Ndio.
Na majibu yake imekuwaje sasa?
Majibu kila simu inapoingia unaongea naye. Si unajua tena kuna wanaume, kuna mwanaume ambaye alipiga simu ile anapokea anaanza matusi, yani maneno machafu, anaanza kuchafua.
Na labda kwa wanawake?
Kwa wanawake zimeshaingia 2.
Ikawaje?
Na kila ikiingia 2, unajua ni juzi, ni mpaka leo ni siku ya 3 nimebandika hayo mabango. Kwa hiyo ikiingia simu ya mwanamke na itafuta baadaye, labda inaishiwa chaji simu yangu, aidha namtafuta yeye hapatikani. Kwa hiyo kuna ambayo imeingia muda si mrefu ambao nimemtafuta hapatikani, lakini baadaye nitamcheki.
Utamcheki.
Ndio.
Na kwa hiyo bado hujampata yule ambaye labda anayepatikana mkachonga naye kwamba mkakubaliana nini?
Hapana bado.
Okay. Na kwamba unatafuta mtu wa kuoa au?
Ndio natafuta mtu wa kuoa.
Wa kuoa.
Ndio.
Kwa hiyo ambaye atajitokeza akikupenda nini unaweza kukubaliana naye.
Fresh, tukubaliane, tudumu kabisa katika uchumba, mwisho wa siku ni muoe.
Okay.
Ndio.
Katika mambo ambayo umezungumzia kwamba umezungumza kwamba hujui kutongoza, si ndio hivyo?
Na labda ushawahi kufuata washikaji, marafiki, kuwaeleza bwana mimi sijui kutongoza bwana, nifundisheni hivi hivi niweze kumpata msichana ambaye naweza kuoana naye. Ushawahi kumshirikisha mshikaji wako?
Nishawahi kumshirikisha mshikaji mmoja hivi, ndio akaniambia kwamba subiri kidogo, basi kila nikisubiri sipati, ndio nikaamua nifanye hii issue
Majibu ya kawaida. Okay. Kwa hapa mkoa wa Kigoma kwamba tunajua watu wa Kigoma wengine ni wajanja nini. Labda kwa mazingira ya utotoni ukukulia hapa hapa Kigoma au ulikulia vijijini?
ya vijijini.
Kijiji gani?
Kijiji kimoja kinaitwa Kasulu, vijiji vya Kasulu, ndio.
Ya Kasulu. Kwa hiyo hapa Kigoma ni mgeni.
Yaani hapa Kigoma tuseme ni kama mgeni mwenyeji. Maana nilikuja mwezi 2015 nikakaa kama miaka 3 nikarudi. Ndio.
Na labda kwamba umeona kwamba wasichana wa hapa Kigoma ni wagumu nini. Hujawahi kujaribu wasichana wa huko kijijini kwenu kwamba wajaribu kuwafuata nini? Hujawahi kutokea?
Bado sijajaribu.
Au hujarudi kijijini tokea uje?
Nilirudi kutembea kama mwezi wa 6 hivi nilirudi kutembea.
Okay. Sasa nini unachoomba labda kwa msichana ambaye labda amekuona kwenye AYO TV na millardayo.com kwamba labda amekupenda nini? Unachoweza kumwambia ni kipi?
Yaani kama atatokea, kama atanipenda, namba yangu nitamtajia, atanitafuta. Atanitafuta tuongee naye. Tukimaliza tutaelewana. Ndio.
Okay, sasa naomba utueleze kwamba umeamua kwamba kubandika matangazo hayo ili upate msichana. Sasa tunataka kujua kwamba ni msichana wa vigezo gani ambaye unamhitaji ili uweze kuwa naye, au ni msichana yoyote yule ambaye atajitokeza kwako tu unachukua.
Ndio. Yaani akitokea hasa hata Mkristo tu mimi ndo namkubali.
Msichana yani tu kuangalia yani umbile nini, yani vigezo gani ambavyo unavihitaji ili kuwa naye. So unajua kuna msichana mweupe, mrefu kidogo, mwembamba, bonge, ana nywele nini. Yaani kuna zile sifa zile, wewe unahitaji msichana gani? Mfupi, mrefu, hebu tutajie.
Hata akipatikana mfupi tu,
Yaani kwa maana hiyo unamaanisha kwamba msichana yoyote ambaye atajitokeza mbele yako tu unachukua.
yoyote yule unamchukua, ili mradi tu akubaliane.
Na nia yako ya dhati kabisa ni kuoa, sio kuchezea.
Yaani sio kuchezea kama wanaume wengine, kama wavulana wengine ambao wanaochezea, lakini mimi kabisa akitokea mimi namuoa. Ndio.
Na kwamba yani kusema hujawahi kuwa na msichana toka uzaliwe.
Sijawahi kuwa naye.
Na labda tukifuatilia labda sababu ilikuwa ni nini?
Ndio. Sifahamu. Maana si unajua tena. Ilikuwa bado niko shule. Kwa hiyo nikawa sina mwanaume.
Wewe umeishia elimu gani?
Ya msingi darasa la 7.
Darasa la 7 tu.
Ndio.
Huko huko kijijini Kasulu.
Nilimalizia
Wapi?
hapa shule ya msingi Katubuka.
Tubuka.
Ndio.
Okay. Okay, kwamba tumejua sasa hivi maisha kwamba yalivyo. Unajua wasichana wanapenda vitu vizuri nini, kwamba umejipanga. Si unajua vijana wengi sasa hivi hawakimbilii kuoa.
Ndio.
Sasa waga kitu kikubwa ambacho ukiwauliza kwamba kwa nini hutaki kuoa, anaeleza kwamba sijajipanga nini, si unajua lazima ninunue vitu fulani, nijenge, niwe na ndani labda na sofa, TV nini. Labda kwa wewe bwana, akitokea msichana sasa hivi pap, amekuja ili uweze kufunga naye ndoa, ili kwamba muweze kuishi, labda umejipanga sasa kwa namna yoyote ile, labda ndani nyumba nini vitu fulani, umeshajipanga?
Ndio. Nimejipanga kiasi yake. Kama sio kubwa kivile yani. Nimejipanga na ndio maana nikasema mwanzo kwamba akitokea tutadumu naye kwanza katika uchumba, masuala ya mchumba, hata miezi 3, 4, 5 fresh.
Umejipangaje sasa? Tueleze vitu ambavyo umejipanga sasa.
Ndani kila kitu nacho, yani na godoro, na chumba, na mtaji wangu pale napiga mishe, kwa akitokea yote yule, haina shida. Vitu vya ndani kama vile na vyombo kama nani ndoo, kitanda kipo,
Na
na makabati ndani, ndio.
Okay. Tumeona kwamba hayo mabango licha ya kusambaza, labda ndugu zako, wazazi wanafahamu kwamba hujui kutongoza ama umebandika matangazo, wazazi wako kwa ujumla wanafahamu hilo?
Wanafahamu kama sina mchumba, lakini kwa kadri ya hiyo karatasi hawafahamu. Lakini ukikumbuka kwamba mimi naishi na mzazi mmoja ambaye ni wa kike, na miaka yote yani analia nataka mjukuu mjukuu mjukuu. Kwa hiyo ndio nimeamua kufanya hii issue ili angalau nioe nimridhishe mamangu. Ndio.
Kwa hiyo unatafuta mjukuu wa kumpelekea mama yako.
Ndio.
Okay.
Yaani sio kwamba kumchezea. Yaani kabisa akitokea mimi naoa, maana ukiangalia hata umri wangu mimi umeenda.
Okay, mtazamaji wa AYO TV na millardayo.com, sasa hivi niko na John hapa ambaye umeweza kumsikiliza mawili matatu akielezea kuhusiana na hali yake halisi ambayo ameweza kubandika matangazo katika mkoa wa Kigoma maeneo mbalimbali kuhusiana na tamko ambalo ameweza kusema kwamba anatafuta mchumba. Yeye amechodai kwamba yeye ni domo zege, hawezi kutongoza na anahitaji mchumba yoyote ambaye atajitokeza ili aweze kumuoa. Na kuhusu swala la kujipanga, kuanzia nyumba, masuala ya vitanda, vitu vyote vya ndani tayari yeye ashajipanga. Anachohitaji sasa hivi ni kuoa. Mtu yoyote ambaye anaweza kujitokeza, kazi kwake, maana John ashatoa fursa, si ndio hivyo bwana John?
Ndio.
Okay, kwa hiyo wakutafute.
Ndio, wanitafute kwa namba ya simu.
Kwa hiyo wakigongana kama wawili watatu utachagua sasa kati yao.
Nitachagua atakayewahi, huyo huyo nitamchukua.
Sio kwamba utaangalia vigezo.
Ataangalia vigezo, kama atanilizia huyo huyo nitamchukua.
Kigezo gani ambacho utakiangalia kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza kwanza nitaangalia kwa, unajua wasichana siku hizi wana mavazi ambayo hayaendani.
Haya ndani.
Kwa hiyo katika kigezo ambacho nitamwangalia huyo msichana, kwanza mavazi. Ana heshima. Si unajua kuna vibinti labda unampeleka kwa mkwe amevaa sijui kimini sijui nini. Kwanza cha kwanza kabisa demu ambaye nitakampata huyo mchumba tamwangalia kigezo cha mavazi.
Kwa hiyo ambaye atawahi hivyo hivyo amevaa fresh nini, sio vile vimini vimini nini, lazima utaibuka naye, si ndio hivyo?
Nitaibuka naye, ila wa mimini sipendagi.
Unapenda tu wa nini, yani zile ndefu ndefu.
Ndefu ndefu kama kawaida.
Kwa hiyo kazi kwao.
Kazi kwao tu.
Namba ndo hizo nini wa kucheki.
Namba ndio hizo, nicheke kwenye simu muda wote niko hewani.